Karibu ndilo neno la kiungwana. Leo tupo New Dance Club, nipo na Wizara ya Burudani na hawa ndio wamekamilisha jambo hili kuweza kufana kwa siku ya leo. Inaitwa Freshers Party kutoka IFM. Bana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface KBM, ni waziri wa burudani.
Waziri wa burudani. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Christina Steven, ni Deputy Minister wa burudani.
Ah, wa burudani na wewe.
Yes.
Yes, leo umedamshi sana, umependeza.
Asante.
Umewezaje kufanikisha swala hili wewe kama naibu wa Wizara ya Burudani na burudani ndiyo sehemu yako, umewezaje kukamilisha swala hili?
Nadhani ni ushirikiano tu kati ya viongozi na viongozi.
Okay.
Yeah.
Nije kwako Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, wewe ndio umesimama, usipokuwepo haya mambo hayaendi. Mipango ilikuwaje mpaka ukamilisha siku ya leo?
Da, ndugu yangu, kwanza kabisa ni lazima ujue wengine walifanyaje, zenu ujue unaenda wapi na unafanya kipi na kipi na kipi. Kwa hiyo kuhusu mipango, mipango haikuwa migumu sana kwa sababu tulishaonaga mabro nyuma walivyofanyaga, tushafanyaga nao kazi, kwa hiyo tulijua wamepita hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo mpaka tunapofikia hii leo, mipango ilikuwa mingi, tumejaribu kuvuka vikwazo vingi mpaka tumefikia hapa, jambo limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hongera kubwa ni kwa watu wetu ambao wamekuja kutusapoti. Tunaombeni, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Ni kipi kimekushangaza ambacho hukukitarajia kukiona siku ya leo?
Yaani si nisemaje, ila nimeshangaa leo, yani kuna watu kupita matarajio. Yani kwa sababu nilijua leo yani ni watu wangu wale wale, ila mpaka ninavyokuambia muda huu tunavyoongea hapa kuna watu wanataka tiketi. Kweli kabisa, ndugu mtangazaji.
Shukrani sana. Wewe ni mtu ambaye umefanikisha hilo jambo na mpaka watu wamefurika kiasi hiki. Unaambiaje watu ambao bado hawajafika na ungetamani wafike waweze kushuhudia yale ambayo yanaendelea siku ya leo?
Ya, kwa watu ambao bado hawajafika, ndugu zangu, kwa ukumbi ninavyouona huu inabidi wawahi kufika kwa sababu jambo lishakuwa kubwa sana. Naombeni sana mfike kwa wingi ndugu zangu, tukutane, tusherekee, tupati mpaka asubuhi.
Nje na party tuzungumzie. Wewe unapenda burudani, ni waziri wa burudani, lakini tukumbushe au tuambie unasoma kozi gani?
Mimi nasoma kozi moja hivi inaitwa BIT, Bachelor of Accounting with IT. Nasoma mambo ya mahesabu, mambo ya mahesabu kidogo ya kinaniu na mambo ya IT nachanganya.
Tuambie mambo ya hesabu na IT kwenye burudani vinaingiliana vipi?
Ya, hapo kuingiliana lazima ingiliane kwa sababu kama unajua kuna swala la ticket hapa ni mambo ya mauzo. Kwa hiyo hesabu lazima kidogo iwe vizuri. Ukizungumzia mambo ya IT kama unavyoona hapa kila kitu hapa nimeconnect mimi, nimesimamia mimi, nimesimamisha mimi. Kwa hiyo kiaina fulani japo kwa mbali sana yanaingia.
Wewe nje na tamasha, ni kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi kwenye maisha yako?
Mimi napenda kuwaona watu wengine wako happy.
Okay.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nature yangu ni mtu ambaye niko na furaha muda wote.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ndio maana hata hii sekta naona imenivaa. Unajua ukimuona mtu ambaye anasimamia wizara fulani na jinsi alivyo na ana sio, unanielewa?
Na hiyo ni ya kwako.
Yaani ni ya kwangu.
Kitu ni cha kwako.
Ni cha kwangu na wenzangu.
Unasoma kozi gani?
Nasoma BSP, Bachelor of Science in Social Protection.
Okay.
Yes.
Lakini ukiangalia kitu ambacho nakisoma na vitu ambavyo mnafanya, yani
Vinaingiliana brother. Bachelor of Science in Social Protection maana yake mimi nadili na masuala ya riski. Wewe ukizeeka, mimi nakuja kukatia pension. Wewe wamo na gari lako, mimi nakukatia bima, umenielewa?
Okay.
Ustawi mzima wa jamii maana yake pia mimi ukiangalia hii wizara yangu inaitwa ni Wizara ya Ustawi wa Jamii na Burudani. Kwa maana yake mimi lazima nikuhakikishe wewe una furaha muda wote, una enjoy. Usipokuwa na furaha huwezi kusoma ndugu yangu. Ndio maana tuko hapa.
Waambie wanadada ambao wanatamani kuwa kama wewe.
Just follow your dream. Follow your dream, be happy. Mungu atangulie mbele na kila kitu kitakuwa sawa na kujielewa tu.
Yes. Waziri, kuna mtu anatamani kuwa kama wewe, afanye nini?
Ajitafute sana sana sana. Yaani kwanza naomba niwaambie kwa yeyote atakayeona hii video, ili jambo hili nawafundisha wazee na watakaokuja mbeleni hawawezi kufanya kitu kama hichi.
Ni wizara kutoka IFM, wizara ya inagusa mambo ya kijamii, lakini ni burudani ndio ambayo imesimama. Wanakwambia ujipange, ujipange bwana. Wameiva mwanadada na brother hapa, wamefanya jambo kubwa sana, na leo tumeshuhudia kupitia Freshers Party. Langu jina naitwa Simon Lamek, nikuache uendelee kuburudika.